Karibu Ndiba TV.
Asante sana kwa kutufuatilia Ndiba TV, Instagram, Facebook na sehemu yote ambapo tunapatikana. Zumu letu moja ni kubwa tu kukuletea yote ambayo yanajiri kupitia burudani na sehemu yoyote ambayo unahitaji. Mimi naitwa Rashidi Mbegani. Exclusive interview ya leo tupo na moja kati ya washikaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava, anaitwa Bwana Foby, mwandishi lakini pia ni msanii. Sababu kubwa kumtafuta huyu jamaa ni kuhusiana na masuala ya uandishi, thamani ambayo wasanii ambao wamekuwa wakiwaandikia wasanii wenzao, au pia inawezekana ikawa sio msanii lakini ni mwandishi wa muziki wa Bongo Flava, thamani wanaipata, thamani ikoje? Tuko na Bwana Foby leo.
Nashukuru sana sana sana, mazingira hatari nini, ya kinyama setup nini, ah, sio poa.
Ya kinyama sana au sio bana? Leo nataka tupige story kuhusiana na hii taarifa ambayo watu wengi wamekuwa, inawezekana ikawa wanalalamika, lakini wanalalamika nyuma ya pazia, au inawezekana ikawa wanalalamika tayari pia watu wanafahamu, kuwaweka watu wakafanikiwa, alafu wao mafanikio yanakuwa madogo sana kwenye upande wa uandishi. Uandishi watu wanatumia muda mrefu kuandika vitu vizuri, alafu vinaenda, ila wao wanakuwa hawaendi.
Ni kweli hicho kitu kipo sana na watu wanalalamika sana. Mimi mwenyewe mmojawapo nilikumbwa sana na hayo mambo, japokuwa niliamua ku stop kuongelea hivyo vitu, kwa sababu ukiongelea hivyo vitu unaonekana mbaya. Siku zote ukiongea kitu cha ukweli unaonekana kama hauna nidhamu, au labda unajua mtu yoyote anayepigania haki yake anaonekanaga hana nidhamu, au labda yeye ndo mkosaji au nini. Na mara nyingi tunaowaandikia wanakuaga labda na majina makubwa kuliko sisi. Kwa hiyo ukiongea wewe kitu, yeye kwa sababu ana fan base anasikiliza zaidi kuliko wewe. Wewe unaonekana labda unatafuta kiki au unatafuta kitu fulani, umenielewa? Kwa hiyo hiyo issue ipo na watu wanateseka sana, na waandishi hawana thamani yoyote kwa mziki wa bongo kiukweli, to be honest, yani hawana thamani. Ukiangalia tu kwa mifano midogo kwamba angalia tu maisha labda ya Jaymelody, Angalia maisha ya watu mbalimbali, waandishi mbalimbali.
Yeah.
Ukiangalia maisha yake na watu waliowaandikia yako mbali sana, tofauti, umeelewa? Kwa hiyo uandishi hauna thamani.
Sikiliza, umemzungumzia Jaymelody, nani ambaye amemwandikia hits ambayo ilifika mbali zaidi? Watu ambao wafahamu.
Tunafahamu kuwa Jaymelody ameandika nyimbo nyingi sana za watu wa Bongo, nyimbo nyingi ameziandika. Nafikiri nyimbo za kina Nandy, nyimbo za kina watu mbalimbali wa THT pale kawaandikia, hata watu wa nje huku kawaandikia wengi sana, siwezi kuwataja wote. Yeye ndo atakuwa anafahamu zaidi. Kwa hiyo hiyo ni mfano tu nimetolea hiyo kwamba ukiangalia labda level ya Jaymelody na level ya watu ambao wamewaandikia ngoma unagundua ni tofauti.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni mfano mdogo sana kwamba uandishi yani ni tunachukuliwa poa, yani kwamba bana Foby upo wapi? Niko home. Hem, chukua Uber hapo, njoo tukutane studio, kuna 200,000 hapa. Uandike kwa 200,000 afu wimbo kumbuka unaishi muda mrefu, unakaa kwenye platforms mbalimbali na unaingiza pesa kila siku. Umenielewa? Wewe amekupa 200,000 ambao umetumia kwa siku moja. Umeona? Kwa hiyo natamani sana uandishi upewe thamani.
Haya mambo ya kulalamika inawezekana ikawa tunalalamika, kumbe nyie pia nikawa na sababu kubwa. Makubaliano ya awali waga inakuwaje?
Kiukweli kwa Bongo, kwa experience yangu ya muda mfupi, Bongo hatupendi makaratasi. Kusaini au kuandika makaratasi yale kwamba hivi na hivi ni wagumu sana. Alafu maisha ya wabongo au waandishi au wasanii yanavyokuwaga yanaanza ni magumu sana kiukweli. Kwa hiyo kama we ni mdogo na unahitaji fan base, unahitaji credit, unahitaji ukubwa, ukipigiwa simu na mtu mkubwa ambaye tayari yuko kwenye industry kwamba njoo tufanye kitu fulani, cha kwanza utakachoangalia wewe uthamani wa yule mtu au ukubwa wake, ndio kinachotufelisha wakati mwingine. Sasa hata mimi wakati naanza kuandika nyimbo ilikuwa nikiona tu studio msanii mkubwa akiniambia hapa basi nisaidie hapa niandikie, siwazi pesa, siwazi nilikuwa siwazi pesa, siwazi sijui nini, umenielewa? Napata tu ile hulka, huyu si fulani huyu, ngoja nimsaidie nimwandikie, lakini yeye anakuahidi vitu, Mbalimbali tu bana, nitafanya kitu fulani kwanza, yani mimi kila interview yangu nitakuwa nakutaja, unaona oho, si ndo jina litaenda hapo, mimi nitakuwa mkubwa.
Utakuwa mkubwa hapo.
Ngoma itoke sasa, hukupata hela, utajwi we, ukija kusema niliandika hiyo ngoma unakataliwa, ushahidi upo wapi?
Yeah. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya makosa sana, lakini sasa hivi kwa sababu tumefika kwenye ukubwa, kwa hiyo tumejitambua. Kwa mfano mimi nimejitambua, na ndio maana nilianzisha mikataba yangu na nini, lakini mwanzoni kiukweli kweli kama ulivyosema kwamba inawezekana sisi wenyewe makubaliano yanakuaje, umenielewa?
Ya awali.
Kwa hiyo ya awali yanakuaje? Kwa hiyo makubaliano Bongo waga hayapo kivile, unakuta tu ndio hivyo, mtu anakupigia simu bana, njoo si nini bana, nisaidie si nini, nisaidie nyingi, unaelewa? Kwa hiyo iko hivyo.
Kwa mfano sasa, kwa watu ambao wafahamu nyimbo ambazo wewe ulifanikiwa kuziandika na zikawa hits ni ngoma gani?
Nimeandika ngoma nyingi sana na zilizo nyingi ambazo zilihit pia mpaka kuchukua matuzo ma Nigeria huko sijui Kenya wapi. Niliingia kwenye quarrels sana, na mpaka hapa katikati mimi nilikuwa naitwa mlalamikaji, umenielewa? Yani nilikuwa naonekana nalalamika, kumbe nilikuwa napigania haki yangu kwamba sikupata hela na pia credit sipati, umenielewa?
Yeah.
Kwa sababu kama mimi nahitaji hiyo fan base, nahitaji ukubwa, ndio maana nilikuwa naomba Mungu, naandika ngoma nawapa, ngoma zinatoka, alafu there is no credit, there is no money. Sasa mtu ufanyeje? Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana nilikuwa naongea. So ukiongea ukweli unaonekana unalalamika, unaonekana huyu anataka kitu fulani. So kuna nyimbo nyingi tu zilitoka na tuliingia kwenye quarrels kubwa mpaka leo wakati wengine watu wengine sina maelewano nao mazuri, lakini naweza nikazitaja baadhi ya ngoma ambazo nimewahi kuandika.
Yeah, kwa mfano.
Mimi niliandika wimbo wa Jitume wa Celine, lakini yeye niko naye sawa, na wimbo nakumbuka alishoot Traveler na walienda kushoot South Africa, ulikuwa unaitwa Jitume, ni inspiration song. Yule Celine ambaye alitoka the industry kwa Naika Nana Real, Naika Nana Real, yeah, anaitwa Celine.
Yeah. Oh yeah.
Ngoma yake ilikuwa kali sana, inspiration song. Alafu niliandika Sitani ya brother Banana Zorro. Of course mimi ndo nimeingia kwenye historia yake yeye kwamba ndo mtu wa kwanza kumwandikia tangu aanze muziki. Hakuwahi, yes, hakuwahi kuandikiwa na mtu yeyote, lakini aliniamini na akanipa hiyo offer, na kweli nilifanya kweli.
Brother, legendary Yeah.
Wimbo unaitwa Sitani, ni ngoma kali sana, kali sana. Alafu niliandika wimbo wa Feza Case unaitwa Simple, na nafikiri alifanya na jamaa wa Nigeria, na ngoma ilikuwa nzuri tu, ilitembea. Niliandika wimbo wa Gigy Money unaitwa Mimina. Wimbo ulifanya vizuri tu, lakini yeye naye niko naye fresh. Niliandika wimbo wa dada mmoja anaitwa Stelina, lakini pia nilifanya naye mimi ngoma kali tu. Huyo dada naye anajua sana, sijui kwa nini sasa hivi mziki kama ameuacha. Natamani sana arudi kwenye game. Yo, niliandika wimbo wa Madam Hero wa Hamisa Mobetto. Nafikiri ndo mimi ndo mtu wa kwanza kumuingiza kwenye game na historia hiyo. Kwa hiyo mimi ndo mtu wa kwanza kumuingiza studio, kumtrain, kumfundisha jinsi gani ya kuimba, upite vipi, ufanye nini, na wimbo ukatoka ukawa number 1 on trending, na mpaka sasa hivi una views karibu milioni ngapi sijui. Kwa hiyo nimeandika nyimbo nyingi, nyimbo nyingi sana, siwezi kuzikumbuka zote na siwezi kuziorodhesha zote.
Hiyo ya Hamisa kama naona iliingia hivi mdudu katikati hivi. Ilikuwaje ile?
Nisingependa sana kuelezea kwa sababu haya mambo yalishapita na sikutaka tena kuingia kwenye quarrels na yule dada kwa sababu yalishapita, na nafikiri haikuwa akili yake.
Oh, yeah.
Yeah, kwa sababu mwanzoni wakati tunaanza na nini alikuwa na malengo mengi, mipango mingi, lakini baadaye changes zikatokea, nikagundua kuwa na management, nikagundua kuwa ana vitu vingi anavifanya, umenielewa? Kwa hiyo wakati mwingine huwezi kumlaumu tu mtu, inawezekana haikuwa akili yake, umenielewa? Lakini niliplay part kubwa sana na mimi nimefanya awe vile kwenye game ya music, kwa sababu yeye alikuwa tu kwenye fashion na vitu vingine, lakini kwenye muziki, ukimzungumzia muziki, she have to call me daddy kwenye mambo ya music, inabidi aniite baba, umenielewa? Kwa hiyo haiwezi kubadilika hivyo. Kwa hiyo sipendi tena kuingia naye kwenye quarrels, na mara nyingi ili aamini kuwa au watu waamini kuwa siwezi kuingia naye tena kwenye ugomvi, mimi ni mtu ambaye namuombea sana, alafu huwa natamani Wakitajwa wasanii 10 wa kike Bongo ambao wanafanya vizuri, natamani na yeye pia awepo kwa sababu anajituma sana pia.
Wasanii wa kike kwa Tanzania asilimia kubwa wamekuwa wakiandikiwa sana. Huwa najiuliza mara nyingi huwa ni kwa sababu gani?
Nafikiri hicho umeniuliza swali zuri sana kwa sababu hata mimi mara nyingi huwa nawashauri. Gigi nishawahi kumshauri, nishawahi kuwashauri wengi sana. Ukiandikiwa wimbo kwa mara ya kwanza au mara mbili, jifunze jinsi gani ya kuandika wimbo pia. Yaani siku nyingine muite, mwambie producer akutumie beat. Akikutumia isikilize. Jaribu basi hata kuandika kitu chochote. Yaani kanayo ile beat, jaribu kuandika. Unaelewa? Yaani jaribu kutafuta melodies, jaribu kutafuta maneno ambayo wewe unayawaza yale. Ukishaanza kufanya training ya hivyo, mwisho wa siku utajikuta unaandika ngoma. Lakini wengi washajichukulia kuwa si ni watu wa kuandikiwa. Unajua ukichukuliwa mimi ni mtu wa kufanyiwa, huwezi kufanya mwenyewe. Utakuwa unafanyiwa tu kila siku. Kwa hiyo mara nyingi mimi nawashauri, umeongea kitu kikubwa sana na inabidi kukipa kipaumbele kwamba watu wajifunze. Kwa sababu kuna na mara nyingi huwa nawapa mifano. Kwa mfano, mtu anapata deal, si msanii wewe, umezoea kuandikiwa, unapata deal nje, afanye kazi na msanii fulani, hakuna mwandishi pale, msanii yule, yes, msanii, achana na one to one sasa hiyo, wewe upo na producer ambaye hajui kuandika, anajua kuproduce.
Kwa peke yako. One to one Yeah.
Yule msanii kaenda kwenye show nchi nyingine, wewe umeitwa pale kufanya ile kazi yake, sababu yeye kashaweka sauti yake, utafanyeje? Ndio unaanza sasa kuwatafuta kina Foby kwenye WhatsApp call, unanitumia biti, mimi nianze kukutumia tena melodies na nini.
Ni shida.
Ni ngumu sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine inabidi watu waanze kujifunza kuandika, yani hata kidogo unajifunza taratibu na nini. Hata mimi zamani nilikuwa na, of course mimi nilijua nitatoboa kwenye soka, unaelewa, hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu ya kwanza, lakini baadaye ilivyofika kuvunjika vunjika miguu na nini, nikaamua niache niingie kwenye muziki. So soka ni kipaji cha baba yangu, muziki ni kipaji cha mama yangu. Kwa hiyo nikaamua kuhamia kwenye kipaji cha mama yangu. Kwa hiyo wakati naingia kwanza nilikuwa naota njozi nyingi sana. Mimi niliwahi kuota nimeokota white paper zile zimebanwa na stapler nyingi, zina mashairi yamejaa, halafu hazina melody. Ni wakati nafagia tena, mama ndo aliniambia, we, mnenda kafagie uwanja, ndo hamna kwenda shule mpaka ufagie. Nakumbuka hiyo njozi. Wakati naenda kufagia ndo ni jalalani nikaokota lile hiyo hizo white paper ambazo zimebanwa na stapler na zina mashairi.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi ndo nikawa nawaza, sasa hapa na melody napataje? Umenielewa? Kwa hiyo lakini mpaka leo hii huwezi amini, wakati niko shule automatically, wala sikupanga.
Yeah.
Wakati niko shule nilinunua rimu ile, nilibana na stapler, nikawa naandika mashairi yangu daftari, mpaka leo nyumbani kwangu lipo. Huwezi amini, tangu shule ya msingi mpaka leo lipo daftari. Kwa hiyo kuna wakati tu nikaja nikakumbuka baada ya muda fulani nikasema, mimi si niliwahi kuota njozi fulani, nimeokota white paper eti na leo na hizi white paper nimezibana na stapler na zina mashairi yangu. Umenielewa? Kwa hiyo nikawa naweka comparison pale, nikacompare, nikaona oh, kumbe hivi vitu sometimes Mungu anakuotesha au anakupa huo ukubwa wa hicho kitu. Kwa hiyo tangu pale nikajua okay, mimi nimepewa karama ya uandishi. Kwa hiyo nikawa naanza sasa kufanya practice na kutafuta vitu mbalimbali. Unajua mimi wakati naanza kutaka kuanza kuandika nyimbo zangu, nilikuwa nawaza naweza nikakaa hivi, labda naangalia hapa juu wameweka labda hizi, kwa nini hizi tiles zisingewekwa juu na huku chini kuwekwa singboard, tayari unapata maneno. Au ukiangalia juu angani, kwa nini nyota ile pale ambayo imezuiwa na wingu jeupe, na kwa nini ile nyota pale labda, umeelewa sijui.
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo ndo aina jinsi ambavyo mimi napata tabu kwenye uandishi wangu. Ndio maana ngoma zangu ukizisikiliza lazima ukute vitu tofauti na uandishi. Huyu hapa ameandikaje? Umenielewa? Ule ndo utofauti. Kwa hiyo nilikuwa nataka kupata kitu tofauti na watu wengine wote, na namshukuru Mungu mpaka leo hii mimi ukiniwekea beat hapa lazima nipate maneno matatu au manne ya kigeni. Umenielewa? Kwa hiyo uandishi ni kitu ambacho mtu anatakiwa a practice, ajifunze, aweze kuzoea. Kwa hiyo hata hawa dada zetu Sio tu dada zetu, hata hawa watu, hata makaka mbalimbali wanaandikiwa sana. Watu wajifunze kuandika na inawezekana.
Ikawa fresh kabisa.
Yeah.
Hebu tuambie kwa hapa Tanzania, kwa watu ambao wafahamu, ni wasanii gani ambao mmekuwa mkiwaandikia wasanii wengine nyimbo?
Kuna nikianza kusema na wale mabrother ambao tulikuwa tunaangalia.
Yeah.
Kuna brother Amini, kuna Barnaba Boy Classic, kuna brother Dito.
Yeah.
Hao ndio watu walikuwa wanaandika sana mangoma, ndio ikaja generation yetu sisi. Umeona, kuna mimi, kuna Ibra Nation. Ibra Nation anaandika sana.
Mbaya sana wewe jamaa.
Anaandika sana nyimbo za watu nyingi.
Voko moja matata kule.
Yeah. Marioo, alafu kuna JayMelody, alafu kuna Wise, yule msanii wa Ben Pol. Yeye mara nyingi kuna nyimbo naziona kama anaandika. Niliwahi kusikia aliandika wimbo wa Ludiva kama sikosei, umeona. Kwa hiyo ni watu wao ndo mara nyingi wana run kwenye huo uandishi wa kuandikia watu.
Sawa, unasema kwamba jinsi gani ambavyo mmekuwa mkipata changamoto sana kwenye masuala ya malipo ya uandishi wenu. Mmeshakutana labda nyinyi kama waandishi mkakaa mkafanya kikao, mkawa hata labda na timu yenu ambayo mnakuwa tayari mna misimamo, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Msanii akifanya kazi, akitaka kufanya kazi na nyie anajua anafanya kitu gani?
Hatukuwahi kukaa, lakini mimi mara nyingi nakumbuka ilikuwa mwaka 2018 kama sio 19, 18.
Yeah.
Marioo alikuwa na interview kwenye kituo fulani cha radio. Alikuwa anataka walikuwa wanaongelea hayo mambo ya uandishi. Kwa wakati ule mimi nikamwambia, hebu mwambie tunaandika ngoma kwa 500,000. Nilimtumia message. Umeelewa? Lakini sijui kama sikumbuki kama nilifuatilia tena vizuri, umeelewa? Lakini nilikuwa na maana yangu. Kwa sababu kwa kipindi kile ndo nafikiri watu walikuwa wanapewa labda 50,000.
Waandishi wa ngoma.
Umeelewa? Labda 50,000 au labda unapewa tu nauli, umeelewa?
Acha bana.
Kwa hiyo mimi ili kuipa uthamani nikasema 500,000. Umeelewa? Na mimi mara nyingi nilikuwa nawaambia watu kuandikia ngoma ni 500,000. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa najaribu kila mara kuongea na wale watu kwamba hebu tuupe uthamani uandishi. Umeelewa? Kwa sababu imagine tu kwamba si tukagoma kuandika.
Itakuwaje?
Itakuwaje? Watu watazama studio, watatoa magoma kweli?
Tunawaona wanaong'aa.
Watatoa ma hit song. Unajua kuna utofauti kati ya kuandika ngoma na kutoa hit song.
Yeah.
Kwa sababu kuandika mtu yoyote anaweza kuandika. Hata bro unaweza kuandika ngoma ukipewa beat hapo, si unaandika vyovyote.
Yeah. Mashairi yanakuja tu.
Lakini je, arrangement itakuwepo? Kutakuwa na melodies kali? Kutakuwa na style nzuri ya uimbaji? Umenielewa? Kwa sababu kutengeneza hit song sio kitu kidogo. Umeelewa? Ndio maana unakuta kuna nyimbo zingine zimeimbwa tu, unaweza kukuta kuna hii ngoma kali lakini haiendi. Kumbe walikosea kwenye arrangement.
Yeah.
Ku arrange tu kwamba hichi kitu kingeanza kingefika hichi, au hapa hii melody haikutakiwa kupanda, hii ilitakiwa iwe chini, hii iwe juu. Hiyo pia inaleta hit song. Kwa sababu ukisikiliza ngoma nafikiri hata wewe unaweza kuwa shahidi kwa hichi kitu ambacho nakiongea. Unaweza kusema ngoma mbona kali sana, beat kali inasikika vizuri, lakini mbona haiendi? Au mbona kama kuna kitu kinamisi, lakini mbona ngoma kali lakini hujui. Kumbe ni kitu kidogo sana. Sasa ile ina wataalamu wake. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo inabidi watu wajue kuwa waandishi wana thamani kubwa, na inabidi wawaheshimu, na inabidi kitokee kitu kiukweli.
Kuanzia ulivyoanza kuandika mpaka hivi sasa, nini hasa ambacho unajivunia? Bwana, nilishaandika ngoma hizi, kuna kitu nilishafanya na nilifanya kwa sababu nilikuwa mwandishi na niliandika ngoma fulani.
Kwenye uandishi najivunia vitu vingi sana.
Kitu ambacho kipo kama alama.
Kama alama ni kwamba mimi sikuwahi kwenda nchi za nje kwa ajili ya uandishi. Yaani sikuwahi kwenda nje kabla ya si niiwekeje. Ningekuwa sio mwandishi, inawezekana ile nafasi ya kwenda nje nisingeipata. Lakini mimi nilivutiwa waya, nikatumiwa tiketi ya ndege go and return, kuandikia watu albamu yao.
watu wazito tu, though walikuwa ni watu wa gospel, lakini yeah, nilienda nikafanya kazi nikarudi. Unaelewa? Hiyo ni alama moja kubwa sana. Tofauti na
Unaandikaje kule nje? Nyimbo za Kiingereza unaandika au Kiswahili?
unachanganya. Watu wengine wanapenda kuchanganya, alafu kitu ambacho nimekigundua watu wanapenda sana Kiswahili siku hizi.
Oh yeah.
Yeah, hata watu wa mbele. Yaani hata nikikuonesha hapa kuna mtu ananiambia usiandike Kiingereza sana, nataka Kiswahili. Umeelewa? Kwa hiyo watu wanapenda sana ladha ya Kiswahili. Of course Kiswahili kina noga. Yaani Kiswahili kinanoga sana hata kwenye mpangilio wa maneno. Tofauti hata na sijui lugha gani. Umenielewa? Tofauti hata na Kifaransa naweza kusema au sijui kinini. Umeona? Kwa hiyo Kiswahili kina melody nzuri sana nafikiri. Yaani kinasikika vizuri. Kwa hiyo ndio maana watu wanapenda sana wakisikiza Kiswahili. Ndio maana unakuta siku hizi muziki wetu kama unaenda sana. Mtu akisikiliza anaona sielewi lakini mbona ngoma kali. Umeona?
Melody kali ni.
Yeah, kwa hiyo iko hivyo, wanapenda Kiswahili, wanapenda na hicho Kiingereza, kwa hiyo wanachanganya.
Na hizi connection ulizipataje za uandishi nje ya nchi?
Nashukuru mitandao ni sasa hivi mitandao inatufanya tujulikane.
Yeah.
Yaani mitandao tu ndio inafanya watu tuweze kuvuka boda. Sababu mimi watu wengi wananicheck DM. Hata yule dada nilimwandikia wimbo wa Canada wa gospel alinicheck DM. Aliniambia, "Oh, nimeona wewe ni mwandishi, naomba niandikie wimbo na nini." Nikamwambia it's okay. So ikatengenezwa beat hapa hapa, nikamwandikia, ukaenda. Hata watu wa Amerika, watu wa sehemu mbalimbali nawaandikia kupitia hiyo hiyo mitandao, watu wananicheki tu DM bana. Na kama hivi tukifanya interview labda Ndiba, kama hivi TV, Ndiba TV zikiwekwa pale watu wanafuatilia sana, kwa sababu YouTube ni worldwide.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mtu akiona mwandishi anaku DM. Ku DM fresh. Kwa hiyo connection naipata hivyo through mitandao.
Mtu akitaka kukutafuta malipo unawekaje jinsi ambavyo umepanga?
Kuna writing price yangu ambayo ipo na inategemea na nafikiri mwezi wa 11, wa 12 napandisha tena price. Sasa hivi kila baada ya muda fulani napandisha price.
Biashara inalipa hiyo. Hongera sana mzee.
Nashukuru sana. Kila baada ya muda nilianza na 500,000, nikaja na milioni, lakini naweka category na categorize hapo kwamba si kila mtu anayekuja eti ndo nitamwandikia kwa 500,000.
Yeah.
Hapana, inategemea. Nimeweka category ya upcoming artist na stars artist, umeelewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo naangalia ma upcoming wana bei yao na mastar wana bei yao, zipo hapa kwenye writing price zangu. Nafikiri mwezi huu ndo niliongeza. Hapo nyuma ilikuwa star ni 1.5 milioni, upcoming artist ilikuwa 1 milioni. Kwa hiyo sasa hivi nimeongeza. Umeona, msanii mkubwa star wimbo ni 2 milioni, kwa nje ni $862. Msanii chipukizi ni 1,500,000. Verse na chorus 1,500,000 kwa star, verse na chorus ni 500,000 kwa upcoming artist. Chorus peke yake ni 500,000 kwa star, chorus peke yake ni 250,000 kwa upcoming. Kwa nimeweka hapo na hizo email zangu na jinsi ya kunipata. So mtu akihitaji wimbo namtumia hiyo writing price, mimi nitakuwa sina neno tena.
Hauna management mtu ambaye anaweza kusimamia hizi biashara?
Mimi
Maana biashara nzuri kweli naiona.
sina management muda mrefu sana, kwa sababu ni misingi ambayo nimewahi kujiwekea kwamba nikifeli nitajilaumu sana.
Kwa nini?
Mara nyingi huwa napenda kuongea hivyo, nikija kufeli kabisa, malengo yangu hayajatimia, nitajilaumu sana, nitajipiga makofi, nitaiomba radhi familia yangu. Yeah, kwa sababu ilikuwa natakiwa waishi maisha makubwa sana, afu mimi ndo kupitia mimi afu nimewafelisha, kwa sababu mmoja kati ya watu ambao wamefuatwa na management nyingi sana Bongo ni mimi.
Oh yeah.
Yeah, lakini sikuwahi kusaini. Mimi nakumbuka nimewahi kusaini na management moja tu ya jamaa mmoja wa Zambia, na nilikaa naye miezi 3 tu. Baada ya kuona vitu fulani hivi nikagundua nikiwa mwenyewe inakuwa sawa zaidi.
Kuliko
Nikamuomba, nikamwambia brother, yo tulisaini kama mwaka mzima, lakini hii ni miezi 3, so please tuvunje mkataba.
Anambia kwa nini? Tukaongea sana na nini, akanielewa. Namshukuru bro, yuko peace sana, akaniambia okay poa, haina noma. Ni bro wa Zambia, alikuwa na mikwanja sana. Kwa hiyo nikaachana naye. So kuna kitu mimi najaribu kukitengeneza. Unajua wasanii wengi upcoming artist unakuta malalamiko yao mengi, wana kila mtu atakufuata. Bwana nisaidie, mimi sina management. Umeona? Yaani ili neno sina management ndio ambalo nataka life. Yaani mtu apambanie kombe. Mtu apambanie kombe.
Kwa nini?
Hii mtu apambanie kombe. Yaani ifike wakati wewe ndio uajiri watu. Lakini usitegemee tu eti watu wakupe hela wafanye nini. Na ndio maana mimi na vitu hivi
vitano
ambavyo navitegemea na ndio vinanifanya mpaka leo hii sina management, lakini na jina na maisha yangu yanaenda. Kitu cha kwanza Mungu kwenye muziki.
Yeah.
Yaani vitu vitano kwenye muziki. Sio vitu vitano kwenye maisha, vitu vitano kwenye muziki. Ukitaka kufanya vizuri kama wewe ni upcoming artist, vitu vitano. Si visemaji, lakini leo navisema exclusive. Kitu cha kwanza Mungu. Ukiwa unafanya muziki, kitu cha kwanza mtangulize Mungu. Kitu cha pili, ukiwa unafanya muziki uwe na ngoma kali. Umenielewa?
Yeah.
Kitu cha kwanza Mungu, cha pili ngoma kali. Kitu cha tatu, ukishakuwa na Mungu, ukishakuwa na ngoma kali, kuwa na nidhamu. Umeelewa? Ukishakuwa na nidhamu, kuwa mvumilivu. Ukishakuwa mvumilivu, jitume. Hivyo vitu vitano ukivishika, kwa sababu nakutolea tu hiyo mlolongo huo. Ukishakuwa na Mungu, si una Mungu,
Yeah.
unaenda sehemu lazima upate ngoma kali kwa producer. Ukishapata ngoma kali, unaenda radio. Ukishaenda radio, si una nidhamu?
Yeah.
Kumbuka hapa nyuma umemwacha ngoma kali, umemwacha na Mungu, yupo na Mungu. Umenielewa? Kwa hiyo una ngoma kali, una nidhamu.
Viwili.
Una Mungu, una ngoma kali, una nidhamu. Kwa hiyo watu watakuwa wanasema, "Ai bana, yule dogo bana mtu wa Mungu. Dogo mtu wa Mungu. Nisikia ngoma yake. Ngoma kali sana. Ah, dogo tumsupport, ana nidhamu sana. Kweli, afu mvumilivu. Kwa sababu dogo hujui tumemweka pale nje, tumemwambia tangu saa 4 asubirie tukitoka kwenye kipindi. Mpaka saa hizi saa 10 bado yupo. Anawakiwa jua, mvumilivu sana. Alafu sasa uzuri dogo anajituma. Si umeona juzi tumekutana naye sehemu gani ile? Umeelewa? Kwa hiyo hivyo vitu vitano vitakusaidia sana. Yaani lazima vikusukume.
Wewe ukiwa unaandika ngoma, ni aina gani ya muziki ambao unaenjoy sana kuandika?
R&B.
Kwa nini?
Na enjoy sana R&B kwa sababu mimi unajua mimi nilibadilishwa. Nilikuwa nafanya R&B moja mbaya sana. Yaani ngumu kabisa ile. Lakini nashukuru T-Touch, namshukuru C91 Kanjenj, namshukuru Mr. Blue Babylon.
Yeah.
Ni watu ambao waliwahi kuniambia, "Oya, unafanya sana R&B lakini you have to change, badilika, fanya game." Yaani umeona hivi wanavyoimba wengine ya mazuku sijui manini. Haya wewe unayaweza, lazima uyaweze. Fanya umo. Na kweli mimi nimetoka kwenye R&B. Though sikuwahi kuachia ngoma official kwenye R&B, umenielewa? Nikaja kuanza kuimba hizi zuku, ndo ile moja kwa moja ile star. Hiyo hiyo ndo ikanifanya mimi
Ukanyoka hiyo.
nikablow.
Ukasafiri.
Umeelewa? Kwa hiyo nikipewa beat ya R&B naweza nikaandika dakika chache sana ikaisha, napata melodies nyingi kama ilivyo sasa hivi zuku na nini, lakini haya makapuka yananipa shida sana, sikudanganyi.
So biashara ilipo wenyewe wanasema
Afropop, ndo biashara ilipo, lakini yananipa shida sana kwenye uandishi. Anakwambia mama di di di, yananipa shida. Lakini zile oh, baby I know, zile raha sana.
Ni msanii gani ambaye wa hapa Tanzania unawishi kumwandikia siku moja?
Mimi sijawahi kuishi kumwandikia mtu.
Sijawahi kuwaza kabisa, sijui nipoje. Yaani sijawahi kuwaza kuwa nikimwandikia fulani, lakini huwa nawaza kuwa ngoma ambayo tayari ambayo nimeiandika, ngoma nikimpa fulani, hiyo nimewahi kuwaza. Lakini sikuwahi kuwaza kuwa sijui kwa nini sijawahi kuwa na hayo mawazo. Alafu ni swali zuri pia. Na inawezekana pia kuna mtu kweli ana dream kwamba nikimwandikia ngoma mtu fulani, umeelewa? Lakini mimi sikuwahi kuwaza hivyo, lakini inaweza ikatokea tu kumwandikia mtu ngoma yeyote yule.
Sawa. Na ipi ambayo ulisha kuandika ukasema hii nikimpa fulani atatendea haki?
Kuna wimbo wangu fulani sikuwahi kuutoa, ulikuwa unaitwa Kivuruge, ngoma kali sana. Waga nawaza ile ngoma akiipata mtu kama Diamond au akiipata mtu kama Rayvanny au akiipata mtu kama Timbulo au akiipata mtu kama Aslay. Yani ni ngoma ya muda mrefu sana, ipo store.
Bado nao ipo store?
Yani Kivuruge hata kabla Nandy hajatoa Kivuruge yake, na wala sijawacheki, ngoma kali sana kwa sababu ina idea tofauti na haijawahi kutoka, na sidhani kama kuna mtu atakuja kuwaza idea kama ile.
Haujawacheki ya?
Sikudanganyi.
Wewe hujawacheki sasa?
No, sijawacheki.
Una mpango wa kuwacheki wao?
Hamna. Tulia tu.
Na nje ya Tanzania nani ambaye unaishi kumwandikia?
Natamani sana nimsikie Enrique Iglesias akiimba Kiswahili. Kwa hiyo ndo mtu ambaye namwangalia sana na natamani sana yani itokee siku yani kivyovyote. Unajua kuna siku waga nakaa na like picha zake. Mimi ni DM mmoja hatari sana. Yaani na wa DM sana wasanii wa nje, mastaa mbalimbali sana, nawasumbua sana na nawapigia sana zile. Nikiona wako online siku hizi Insta sinaonesha mtu akiwa online, napiga ile video call ya Insta. Inakatwa napigwa, inakatwa napiga, inakatwa nasumbua, yani mpaka mtu siku aje kunijibu. Umeelewa? Kwa sababu na unajua njia ya mtu kufanikiwa ni vile wewe unavyoota. Mimi naotaga tu kwamba kuna siku kuna mtu nitakuja kwenda naye sawa, alafu watu watashangaa sana kwa sababu mimi najituma mwenyewe. Ndio kama hivyo, sina management, kuwaza kuachia ngoma mimi mwenyewe, kuwaza nini, yani kila kitu ni mimi mwenyewe. Unanielewa?
Sawa, tuzungumzie ndoto ambazo wewe unazo. Sawa. Unaamini kupitia uandishi zitakuja kutimia?
Kabisa.
Ndoto gani?
Natakuja kutimia bro, yani kwenye uandishi ndoto nyingi natakuja kutimia na nitakuja kufanya vitu vikubwa sana na watu watashangaa. Kwenye ndoto zangu kwenye uandishi, kwanza natamani kufanya kazi na watu wakubwa wazito kama hivyo nilivyokuambia, kama Enrique Iglesias. Unanielewa? Yani I wish nisikie ile sauti yake ikiimba Kiswahili.
Oh yeah.
Yes. Natamani kusikia sauti ya sasa hivi hayupo kwenye game, lakini simsikii kwenye game, lakini Fantasia anaitwa.
Fantasia.
Fantasia hatari sana. Aliimba wimbo mmoja, You always on my mind when you come around I get shine when I see you, when I see you I put your picture on my mirror.
When I see you.
Nafikiri kuna siku kitatokea kitu.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu sasa hivi nipo kwenye hatua nzuri sana. Sio vizuri kusema. Ngoja tu nikuoneshe.
I
Ni mtu mzito sana.
Oh yeah.
Huwezi amini. Alihiti, alikuwa kwenye tuzo za Grammy, lakini huwezi amini mimi na chat naye DM, na chat naye WhatsApp.
Na alikucheki wewe?
Yes, nilikuwa naimba wimbo wake nikirekodi, alafu akareply. Baada ya kureply tukawa tunaanza kuchati. Kuanza kuchat akaniambia, "Yo, can you send me your songs? I really love African melodies." Kamtumia baadhi ya nyimbo, akaniambia, yani wewe you are a good artist. Ni huyu namuona huyu dada.
Au umetisha? Umetisha sana.
Yeah. Sasa huyu ni mtu mzito, dunia inamjua, alifanya kitu wonders sana.
Sawa. Mimi nakuelewa vizuri kabisa.
Wakati watu wameniibia pesa zangu za YouTube, nililia sana kwa sababu nilikuwa nawaza mimi jinsi ninavyopambana Umeelewa, peke yangu. Kushoot video mimi location lazima nigombane na watu. Nielewa, nilikuwa nikienda location na shoot video huku kichwa kinawaza nitawalipa nini watu. Labda kuna vitu labda nililipa advance afu hela mchongo haujaja, labda wa uandishi au haujaja mchongo wote wa pesa. Na shoot video na mawazo tayari watu wamekuja na decoration, wamepanga mavitu yao, mimi natakiwa niwalipe. Na shoot video na mawazo, alafu at the end of the day mtu anakuja anachezea channel yako.
Oh, yeah.
Yani yeye anachukua tu hela tu ovyo ovyo. Yani yeye anachukua tu hela zako, jasho ambalo wewe unalitengeneza bila huruma, yeye anachukua tu. Kwa hiyo kweli nililia sana siku ile, nilikuwa nawaza kwa inakuwaje? Napambana
Sikiliza. Kwenye issue ya akaunti yako ya YouTube umeona ngoma zako ni kama vile umeanza kuziweka upya hivi.
Yeah.
Nini ambacho kimetokea kwa watu ambao wafahamu?
Mimi nilijiunga na kampuni fulani, sitoweza kuitaja.
Yeah.
Nilijiunga nayo wakati nimetoa tu wimbo wangu wa pili. Baada ya kuona, unajua mimi waga nakuwa na tathmini mwenyewe, huwa na matarajio na tathmini kwamba hapa mwanzo nilifanya kitu fulani, ngoja nifanye kitu fulani, nikiona hakuna matokeo au nikiona iko hivi nabadilisha. Kwa hiyo mimi nijiuliza swali ndogo sana, kwa nini video zetu tunazipeleka kwa mtu fulani ili tupate hela? Yeye anafanyaje? Na mtandao si huo huo. Kwa hiyo nilipojiuliza hayo maswali nikaenda Google. Google ina majibu ya kila kitu. How to earn money on YouTube. Nikasoma. Nilichukua muda mrefu, maelezo yalikuwa marefu sana. Watanzania wavivu kusoma. Lakini mimi napenda sana kusoma sababu ya huu uandishi na nini, kwa napenda sana kusoma vitu mbalimbali. Kwa hiyo nikakaa nikasoma, nimesoma almost kama siku 3. Unaelewa? Kwa hiyo nilikuwa tu nijaribu kutaka kupata kitu fulani. Baadaye nikagundua kuwa kuna vitu inabidi tu uvi download upate ufanye hiyo monetization. So nikajaribu kwenda kuambia wale kuwa naomba niachie channel yangu nitaiendesha mwenyewe. Akaniambia it's okay, lakini kumbe hawaku unlink. Unielewa? Hawaku unlink ile hayo mambo yao.
Yeah.
Unielewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa napata emails kila mwisho wa mwezi napata claiming email, naambiwa labda hiyo kampuni walikuwa naitaja kampuni fulani, kwa mfano Mbegan claimed something from Niokoe, Mbegan claimed something from Kitanda, Mbegan claimed something from Ng'ang'ana. Ina maana ilikuwa inaonekana vile ni haki yao zile nyimbo, umeelewa? Na mimi nilishaachana nao way back tangu wimbo wangu wa pili. Kwa wimbo wangu wa tatu Ng'ang'ana, wimbo wangu wa nne Kitanda, wimbo wangu wa tano Niokoe, wimbo wangu wa sita Uno, umeona? Kwa hiyo walikuwa wanaendelea kuclaim kwenye hiyo YouTube channel yangu. So nikawa email nikawaambia, yo, mbona sielewi bado napata hizi messages, emails za claiming, kuna tatizo gani? Sasa IT wangu akanambia hapo walikuwa hawako unlink, walikuwa wanaendelea kupata pesa yako wewe, ulikuwa unapata tu hiyo pesa kidogo. So wamekuweka kama owner, wao ndo maadmin wenyewe, umeelewa? Kwa hiyo na hiyo kama notification ulikuwa uzipati tena, walienda kubonyeza kwenye ile kibuyu cha mtu asipate notification, umeelewa?
No. No.
Lakini bado wanaendelea kufanyeje? Kufanya mambo yao, kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani kwamba 4 years tangu mwaka 2016 nimeweka wimbo wangu YouTube wa Star, mpaka mwaka 2019 mpaka mwaka huu 2020 niwe nimeangaliwa na watu milioni 2 tu, kitu ambacho hakiwezekani. Nikasema, nikatolea mfano nikasema okay, basi wa Dar es Salaam wasiniangalie mimi, yani mikoa yote wasiniangalie, waniangalie tu kwenye ule mkoa wangu ambao mimi ni icon. Yani kwamba mkoani kwangu mimi hata iweje, hata nikitoa ngoma mbaya lazima wataenda kuview, kuangalia nini nimefanya, kwa sababu ni mtu ambao wananijua na wananisupport.
Songea.
Sawa, basi nchi yote siniangalie, niangalie mkoa wangu tu kwa miaka 3 au 4 ndo nisitimize milioni 2 views.
Sawa, tuzungumzie jinsi gani ambavyo Wasanii wengi hawafahamu kuna fedha nyingi inapatikana kwenye akaunti zao za YouTube, lakini wao hawajui, wanakuja kujua baadaye sana.
Hilo swala ni kweli, na wabongo sisi tumeumbwa na uvivu, uvivu wa kusoma na nini. Kwa hiyo unajikuta unapigwa hela, alafu hela yako ambayo ulikuwa unatakiwa uipate mwenyewe inakuwa divided kwa watu wawili au watatu, kitu ambacho kibaya sana. Unafanya kazi kubwa lakini pesa inayoingia ni ndogo. Kwa hiyo tujifunze, watu tupende kusoma vitu mbalimbali, tuangalie vyanzo vya pesa vya muziki wetu mbalimbali. Inachotakiwa Bongo ni kwamba kila ngoma unayoitoa iweze kushoot au kufanya maandalizi ya ngoma inayofuata. Lakini sisi unaweza kukuta umetoa ngoma hairudishi bajeti hata robo, ngoma nyingine unachukua hela kupitia kwenye akaunti nyingine, yani unaichomoa hela kwenye sehemu nyingine, biashara zako zingine unaiweka kwenye mziki, wakati mziki inabidi ujilipe. So watu inabidi wajue hivyo.
BASATA, nafasi yao kwenu nyinyi ambao mmekuwa mkiandika ngoma ambazo zinawaletea changamoto lakini pia fedha hampati ni ipi?
Yani kwa upande wa BASATA mimi kwanza natamani hata kama wataona hii naombi kubwa sana kwao, kabla hata kueleza vitu vingine, watu waangalie sisi waandishi, yani watu waangalie jinsi tunavyofanya kazi, na tukienda kuomba kitengo fulani tupewe pale cha utambulisho wa waandishi wajulikane, wasitukatae, kwa sababu uandishi ni kazi kubwa sana ambayo tukiacha sisi kuandika, tukigoma, sidhani kama kuna watu wataendesha maisha yao. Tutakuwa tumeleta umaskini, niamini mimi, kwa sababu wasanii ambao tunawaandikia, kuna watu ambao wanaendesha familia zao, kuna watu wanawalipa, umenielewa? Kwa hiyo tukigoma kuwaandikia, ina maana watashuka kiuchumi. Kwa hiyo ombi langu mimi ni kwamba waandishi tutambulike, kuwe na taasisi maalum ambayo waandishi wanatambulika, tupate haki yetu kama wao wanavyopata. Unajua hata ule mkataba wangu mimi nilikuwa nimeweka kimtindo fulani kwamba kuna kufa mimi leo au kesho, lakini zile ngoma hazifi, zinaishi milele. Kwa hiyo huwa nilikuwa nawaza tu kwamba nikifa basi familia yangu niache alama fulani kwamba yo alikuwepo Foby, aliwahi kufanya vitu fulani. Wakiona hata kwenye TV nyimbo ambazo nimewahi kuziandika, wao wana feel proud kwa sababu kuna sehemu wanaenda kuchukua pesa hata shilingi 1,000 kwa mwezi, lakini watu hawataki hiyo. Umeona? Kwa hiyo ifike wakati waandishi watambulike, na ili na sisi tuishi vizuri kama wanavyoishi wao tunaowaandikia.
Sawa.
Yeah.
Mimi naitwa Rashid Mbegani, Ndiba TV, Instagram, Facebook na sehemu yote ambapo unaweza kutupata kupitia social network, au sio? Next time tutakuwa hapa hapa. Hii exclusive interview tulikuwa na Bwana Foby. Yes.
Ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Ndiba TV, usisahau kusubscribe, like, comment and share. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mpya. Ndiba TV.